Bwana asifiwe. Watu ambao wamejaa uoga ni kufinywa, wamefinywa na wakakubali kufinyika. Kuna mtu alifinywa na akakubali kufinyika. Na wewe usiende mahali, hebu tu hapa, wewe unapenda kutoka nje, hakuna kutoka hapo leo. Wewe unaweza kuwa ukikaa hapo kuna kitu kinafanyikaka na ukitoka tunakosa hicho kitu. Kwa hivyo lazima kila mtu, wewe ulipo Mungu amekuleta na kuna kitu kimewekwa ndani mwako. Bwana asifiwe. Huwezi kujua. Na mkiona mtu anatoka nje ama anafanya kuchanganyikiwa, msaidie akuje, kwa sababu wewe unaweza kumdharau, hujui ako na nini ndani mwake ambacho kitakusaidia wewe. So wewe mlete aingie ndani. Na unaweza kuwa unamleta na kumbe wewe una upungufu na yeye ana nguvu wa mahali hapo, kumbe atakuponya wewe. Na ndio sababu lazima tuvute kila mtu akuje, because you never can tell what God has put in people. Bwana asifiwe. Na kama Mungu angewaruhusu watu wajue, watu tungekuwa tulikufa. Kama mtu angejua huko nyuma mimi nitaendesha V8, si ningerogwa nikufe. Singekuwa hapa hai. Lakini God alificha. Hata kama ungesema huyu ataendesha gari, unasema gari gani? Kama mchembo kole ni yangu ya sina mle nyanya bungo. Bahati niye mtoka. Nobody can could ever tell. And God ameficha vitu hivyo ili tuwe salama katikati ya watesi wetu. Hallelujah. Ameficha vitu. Wewe ambie jirani yako Mungu ameficha vitu. I wish you knew. Ambie I wish you knew. Wacha kuniangalia mimi, ambie jirani yako. Huyo mtu ambaye unamwangalia, mwangalie mdomo. Angalia mdomo wake umwambie I wish you knew who you are. Mwangalie mikono, angalia mikono yake, mwangalie mikono yake, mwangalie hiyo mikono yake. Sio kujiangalia mikono, angalia mikono ya jirani yako. Angalia mikono ya jirani yako. Umwambie I wish you knew what you have in your hands. Geukia huyo mwingine umwangalie mikono hiyo yake, mikono hiyo imebarikiwa, mikono hiyo ni ya milionea, mikono hiyo itashika mamilioni, mikono hiyo ina baraka, mikono hiyo ina uponyaji, mikono hiyo ina nguvu, mikono hiyo ina maarifa, mikono hiyo ina miujiza. Patia Bwana sadaka ya makofi. Haleluya. Nataka mtu angalie mtu kichwa, angalie jirani yako kichwa. Kichwa kiko na akili. Kuna wengine vichwa viko na uji, wametoa akili wakamwaga ndani uji, lakini watu hawa kichwa hicho kina akili. Hebu guza kichwa chake, guza kichwa cha huyo mama, guza kichwa cha huyo kijana, mwambie I wish you knew. Akili ambayo iko hapa, mipango ambayo iko hapa, mawazo ambayo iko hapa. I wish you knew kitu ambacho Mungu anapanga kupita kwa hii akili. Haleluya! Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi. Haleluya! Mungu wetu yuko tayari kufanya kazi kwa vichwa ambavyo vimeonekana ni vichwa vidogo. Haleluya! Vichwa ambavyo hata havina nywele nzuri, vichwa ambavyo hata havina sura nzuri, viko ni vyeusi kama hiki kichwa changu, lakini Mungu anataka kufanya kazi kupitia kwa kile kichwa ambacho kimeonekana hakina urembo. Haleluya! Ule mdomo ambao umeonekana ni mdomo birika. Haleluya! Yale meno ambayo yameonekana hayafai, hayana manya. Haleluya! Mungu yuko tayari kumtumikia huyo mwanamume. Mwangalie tena mtu huyo, mtu huyu ni wa maana, Mungu anakaa ndani yake. Mwangalie tena mtu huyo, mwangalie tena mtu huyo, mwangalie hata kama ni mweusi kama mimi, mwangalie hata kama ana nywele mbaya kama huyo, mwangalie, mwangalie, mwangalie. Huyo ni mtu wa maana, Mungu anakaa ndani yake. Mwambie Mungu anakaa ndani yako. Mungu anakaa ndani yako. Guza kifua chake, stretch your hand, guza kifua cha jirani yako, guza kifua cha jirani yako. Mwambie Mungu anakaa ndani yako. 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 Tupate wapi mtu tena kama huyu? Pate wapi mtu tena kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Tupate wapi? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Ukimwangalia, tupate wapi mtu tena kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu Praise God. Mungu anakaa ndani yako. Wacha wanadamu na mambo yao, wacha masomo na mashule na college, wacha maeria tunatoka na uchafu uliojaa pale, wacha watu wanaokujua ambao hawakudhamini. Mungu anakaa ndani yako. Just hold your heart, guza moyo wako, sikiza moyo wako ukipiga piga. Huyo ni Mungu anakaa ndani yako, na hakuna mtu aliye kama wewe. Mungu anakaa ndani yako. Sema amen.
Amen.
Tarehe 16